Serikali ya Marekani imetoa makataa ya siku 30 kwa taifa la Israel kuongeza na kuingiza usaidizi wa kibinadamu huko Gaza, la sivyo itakata ushirikiano wake wa kijeshi. Taarifa hii inakuja huku kukiwa na majeruhi wengi waliojeruhiwa kaskazini mwa Gaza, ambapo jeshi la Israeli inaendeleza shambulizi zake, wananchi wakijipata kwenye makabiliano hayo. Marekani inasema kuwa inafahamu hali ilivyo kule Gaza na kusema kuwa Israeli imefungia usaidizi wa kibinadamu kwa 90%. Mwezi uliopita Israeli ikiendelea kusema inalenga kundi la Hamas. Afisa wa Israeli aliripoti akisema kwamba nchi inachukulia hayo kama jambo la dharura na Israeli itashughulikia hayo kutoka kwa washirika wenza ambao ni Marekani. Siku ya Jumatatu, jeshi la Israeli IDF ilisema kuwa wanahusika na kuingia na kutoka Gaza na kusema kuwa malori 30 ilipeleka vyakula vilivyotolewa na shirika ya chakula duniani WFP kupitia kivukio cha Erez. Umoja wa Kimataifa UN unasema kuwa hakuna vyakula vilivyopelekwa kaskazini mwa Gaza na kuwa kusambazwa kwa bidhaa muhimu unaendelea kuwaishia wananchi wa Palestina walioko huko Gaza. Hapo awali Israeli ilisema kuwa hakuna kipimo cha usaidizi waliotoa kwa usaidizi wa kibinadamu huko Gaza na kulaumu Umoja wa Kimataifa kwa kutogawanya bidhaa muhimu. Pia wanailaumu kundi la Hamas kwa kuiba bidhaa za msaada uliokuwa unapelekwa ukanda huo. Serikali ya Marekani inaeleza Israeli kuwa inahitajika kufanya mabadiliko makuu na kuona kuwafaa ili kuona usaidizi unawafikia watu wa Gaza. Ni hayo kwa muda huu. Subscribe to our own channel ndio tuzidi kukupa more updates.